Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tuendelea na kueleza malezi ya mtoto anayefaa kulelewa, malezi huanzia wakati kabla hujaoa. Yaanzia vipi kabla hujaoa? Ni kwamba wakati unapotaka kwenda kuoa umchague yule ambaye ni mwema unayemleta nyumbani kwako, kwa sababu ukimleta mke mwema nyumbani, ni maana kitakachozaliwa kitakuwa ni kema. Kaida kiusulia yasema idha salaha al-aslu salaha al-far, kinapochengea asili basi na kile kitakachotoka kwenye asili kitachengea. Ni maana ya kwamba utakapomlea umleta mama ambaye kwamba ni bora, na kitakachozaliwa kitakuwa ni bora. Ahmad Shauqi Bey kasema al-ummu madrasa idha adadtaha adadta sha'ban tayyib al-araq, kwamba mama ni madrasa. Mama anapokuwa mwema basi na pote lote linalokuja kupitia kwake litakuwa jema. Ni maana ya kwamba mama akiwa ni muovu, litakachokuja kwa yule mama kitakuwa ni kiovu. Ndio yule Mutanabbi akasema kaifa nadhunnu bil abna'i khaira idha nashau fi hidni aljahilati wa hal yurja lil atfali kamalun idha irtudhi'u thudayan naqisati, tutadhania vipi watoto wawe ni watoto wa kheri ikiwa wamekulia kwa mapambaja ya wanawake ambao kwamba wasiojua dini, wasiojua Allah. Wa hal yurja lil atfali kamalun, je, kwatarajiwa kwa watoto wawe na ukamilifu wa dini na malezi yaliyo bora? Idha nashau idha irtudhi'u thudayan naqisa, wanaponyonya manyonyo ya watu ambao kwamba wasiokuwa na dini, hakutarajiwi kema. Ni umlete mke aliyemwema, kitakachozaliwa na yule mke aliyemwema kitakuwa ni kema. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatu biidhni rabbih. Ndio Bwana Mtume Muhammad katika mafunzo yake asema fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Katika hadithi nyingine, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, mtu atakapoajilieni mtu mwenye dini na tabia basi mwamridhia, basi muozesheni, kwa sababu kizazi kitakachozaliwa kwa mama mwenye tabia, mama mwenye dini kitakuwa ni kema. Kwa hivyo malezi yaanza wakati kabla hujaoa, ni kwamba mwanao wamchagulia mama ambaye aliye mwema. Baada ya hapo ukimleta mama mwema, ni maana mtoto naye atakuwa mwema. Angalia watoto kina Zubair, Abdullah ibn Zubair walivyokuwa, Umar ibn Abdul Aziz walivyokuwa, Imamu Abu Hanifa alivyokuwa, mama zao walikuwa ni wema, na wengi na wengi katika salafuna saleh, na wao ndio wakazaliwa wakiwa ni wema. Kwa hivyo wewe mwenye kuoa, unaotaka kuoa, chagua mwenye dini ili mtoto wako awe na dini. Usiende mlolongo na barabarani ukachagua wasiokuwa na dini, kisha ukaja ukalalamika, mbona mtoto hanisikizi? Kwa sababu umejitakia mwenyewe. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaikum wa afwa minkum.